Huyo ni MCA 2027.
Unajua Nuru Okanga ameongea, wacha niseme yangu. Mimi nataka niseme hapa Jacaranda. Kitu ambayo ilifanyiwa Ong'ondo Were, sisi kama Jacaranda tulikataa. Hiyo mambo watu wengine wanakuja kusema Jacaranda tumefurahia kifo ya Ong'ondo Were ni uongo.
Ndio hiyo.
Tunataka investigation ifanywe na tujue kitu ambayo iliwa nini Ong'ondo Were. Tuko na huzuni.
Wewe ukiuliwa mwanasiasa anahuzunika.
So wale wanakuja kuongea hapa wagonjwa, wale wachana nao. Wale wametumwa na wale opposition wanakuja haribu jina la Jacaranda.
Hata hataki kujua.
So mimi nataka niseme hivi. Mimi nimeona wale wamesimama na William Samoei Ruto. Wacha niwaambie hapa. Mimi sasa hivi sitaki nipige siasa ili ya kuja kubahatisha. Nawaambia nyinyi kila siku. Sasa hii juzi leo nimekutana na Matiang'i tembea na mguu akipanda ndege. Hapa airport. Hata mimi sikuwa najua ni koti kubwa mrefu black. Anapanda ndege anaenda airport. Na juzi mlikuwa nakimbia Matiang'i for president. Surely. Nilikuwa airport. So mimi nawaambia kama hao ndio wanataka, nimemwambia ndugu yangu ati ona president wa ati opposition anatembea na mguu na slippers.
Ule anaongea. Ukisikia anasema naongea.
Mimi nataka niwaambie hapa saa hii hakuna mtu ambaye atakuja kutoa William Samoei Ruto. Tupangane kwa hii serikali kama 2027 sisi vijana tushikane tuchukue uongozi wa nini wa Kenya. Mimi sijakataa vijana wadogo ambao wanataka kusema president. Ndio kujulikana si mbaya. Lakini msikuje mjaribu atunaenda kuharibu mambo ya mbunge atunakuja kusimama president.
Asante.
William Samoei Ruto yeye atajua vile mimi najua Ruto atagonga 10. Ndio sisi kama engineer na marafiki zangu kama wakina huyo unasema sijui nani huyo Oscar Sudi, tukuje tupangane kwa serikali 2032. Ya mwisho wacha niseme hapa. Wacha niseme hapa hivi.
Si ameshasema.
Hapa nataka niongee mambo ilifanyika, kitu ambayo inafanyika Homa Bay. Mimi nataka niambie gavana wetu ambaye tunapenda ni mama moja tu. Mama Gladys Wanga. Gladys Wanga, wacha kuchochea wananchi. Gladys Wanga, wacha kuchochea wananchi.
Tulia.
Tunakupenda kama Gladys Wanga na tunakuheshimu.
Aliye kwa bafu.
Wacha kuchochea wananchi, wachana na roko.
Kabisa.
Wacha uchunguzi ifanywe na serikali.
Koma, koma, koma kabisa. Wewe unapenda vita na upendi maendeleo. Tunakujua vizuri. Ongea. Maendeleo inafanywa na Ruto, si Oma, si gavana.
So mimi nakuambia
Tunakujua wewe.
Hakuna maendeleo Nyanza bwana.
wachana na mambo ya roko, wacha kuincite wananchi.
Ruto anafanya maendeleo gani?
Kabisa.
Acha mchezo bwana.
Hii mambo unaincite wananchi si mzuri.
Hakuna maendeleo Ruto anafanya Nyanza. Homa Bay hakuna maendeleo.
Hatujafurahia
Mimi ni mtu wa Homa Bay. Homa Bay hakuna maendeleo.
kama gavana mzima.
Fanya maendeleo, wacha kudanso inda. Wachana roko kabisa.
So mimi nataka niseme hapa, kama serikali inafanya investigation, wacha wafanye investigation yao, wakuje watoe answer ni nini
Anataka hiyo MP ya hiyo imekufa hiyo.
Yes.
iliua nani.
Wewe wana wanavurugana.
Na mimi naomba sisi kama Wajaluo, kesho tunazika kiongozi wetu ambaye ni mbunge, tukuwe na amani. Mambo ya vita tutaki huko Nyanza, tunataka siasa ya amani.
Kabisa.
Kesho ndo tuonekane sisi wakati Wajaluo tuko na heshima.
Homa Bay ijengwe kambi ya GSU.
Anatakanga Homa Bay nini ODM.
Mimi sina maneno mingi, thank you very much.
Thank you.
Asante sana. Kwa majina ni Walter.
Oya, si tulielewana ni saa 1 na saa 4.
Wacha tu aongee kidogo. Dakika 2 tu.
Ushaongea. Wowo then alo Ruto.
Asante sana. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Mimi nataka niongee ishu moja kuhusu Nyanza. Mimi kama Mkisii sifurahii kabisa na mambo ambayo inaendelea kwa mtandao Nyanza. Nyanza kuna jamii tatu, kuna Mkisii, kuna Mjaluo na Mkuria.
Kuria kama mimi.
Sasa mimi nataka niongee na hao jamii tatu nikiwa hapa Nairobi. Hatutakubali sisi kama jamii hizi tatu wanasiasa kututenganisha. Siasa ya Matiang'i, siasa ya Baba Raila Amolo Odinga, saa hii tunatengana kama wananchi wa Nyanza. Mumeona Jumapili iliyopita ambayo yalifanyika mpira ya Shabana na Gor Mahia. Ile si kawaida.
Jackie alipigwa.
Mimi nataka niwaambie vijana haswa, it is high time tutumie akili, tuache kupiganishwa na hao wanasiasa.
Nini mlifanyia vibaya?
Kabisa kabisa.
Wewe tulia bwana.
Kabisa.
Mimi ile mambo nasikia hapa kwa ground, mambo ya kutishiana iliisha 1992.
Order.
Hakuna mtu anakuja kutishia mwingine hapa.
Kabisa.
Nimeona watu wanatishia Wakisii, watu wanatishia Wajaluo, watu wanatishia Wakuria.
Wao ni ng'ombe.
Kama wewe ni mwanaume unajua kupigana, enda Vietnam pigana huko, sio Kenya.
Yawa.
Mambo ya kupigana imepitwa na wakati. It is high time kama vijana tuache upuzi ya kufitishiana hapa.
Wapigana vita.
Mimi nashangaa mtu anaandika kwa mtandao eti tutakutana, eti tutaonana.
Mwambie atoe majana, ache mchezo.
Stupid. Kama wewe ni mwanaume unajua kupigana, enda Somali pigana na magaidi huko, si Kenya.
Enda Somalia. Sudan wanataka wanajeshi.
Bwana, mimi nataka niambie jamii yangu kutoka Kisii, niambie Wajaluo, sisi hatujawahi pigana. Hii upuzi kidogo kidogo tunaona mtandao hii, wajinga wanaongea hii, tutapiga hao viboko vibaya sana.
Yawa.
Mtu hawezi kuja hapa kwanza kutishia mtu eti tutaonana, si tutafanya nini? Enda Somali uonane na Al-Shabaab, sio Kenya.
Juzi ilikuwa na Wajaluo.
Watu wanakimbia.
Mimi nataka niwaone vijana, tuache siasa ya upuzi ya kutumiwa. Mjaluo na Mkisii ni kama ndugu, tunasaidiana kwa jambo moja ama lingine. Mpira tu iwezi kutukosanisha. Saa hii naona mtu eti tutakutana si wapi? Useless. Unakutana, enda kutana na Al-Shabaab, sio Mkisii ama Mjaluo ama Mkuria. Na watu wote ndugu zangu wako Nairobi, ndio ninaona wako na hii ujinga, eti wanaambia watu wa ushago tutakutana.
Huyu ni mtu aishi kwa mpaka.
Mtu hana idea anaenda kufanya nini nyumbani?
Wewe unakuja kukutana na mtu amekula ugali, wewe unakula ugali yenye mashiagwa. Stupid. Watu wa Nairobi, Wajaluo, Wakisii, Wakuria, mutumie hii. Msikuje kutishia watu wa ushago. Wewe uko Nairobi, ujue nini inaendelea ushago. Unatishia mtu wako huko eti kuja Nairobi tutaonana. Mama yako ama nani? Mimi nimekasirika sana.
Pole pole.
Tusipochunga tunaelekea siasa ya 207.
Pole.
Tutaanza kupigana tu sababu ya mpira. Mtu ameenda kuwatch mpira, mnapigana ya nini jameni? Halafu uko hapa Nairobi unaambia mtu wa ushago tutaonana. Stupid. Panda gari enda onana na yeye ushago.
Thank you.
Sio Nairobi. Mimi naona watu wa Nairobi. Hii ujinga mko nayo kutisha watu, mtaacha ama muame.
Cha Wajaluo. Polisi wanafanya kazi yao kutafuta wahalifu wenye walipiga Ong'ondo Were. Wacha kwenda kwa media kuanza kupayuka payuka na mambo ya polisi. Wewe si polisi, wewe ni governor. Governor ya Homa Bay. Homa Bay hata haina maendeleo mzuri. Kazi yako ni media tu. Wacha kutawanya Wajaluo. If in case Ong'ondo Were was shot dead and the incitement came from an individual, that individual will be dealt with, na sio wewe. Siasa nikiingilia kwa siasa ya vijana. Vijana, it is high time tuchukueni uongozi. Uongozi tumeona kutoka kwa mfano ya vijana wachache wenye wanatuongoza huku. Tukitoka kwa Ndindi Nyoro tuende kwa Babu Owino, tuende kwa PK Salasya, Mohamed Ali, Oria sio kiongozi. Vijana wako na mwelekeo mzuri wa kuongoza hii nchi. Ukiona kijana mwenzako ako kwa ballot, tafadhali vijana, chagua huyo kijana.
Leo naongea.
Uongozi ya wazee,
Ulikuwa umeenda shule ama nini?
Wameacha kurudisha network.
uongozi wa wazee haitupeleki mahali.
Kabisa.
Nikununulia uji hapo.
Uongozi ya wazee imefanya hii nchi iko kwa magoti kiuchumi.
Wewe ni mheshimiwa.
Waende bwana.
Vijana wenye watakuwa kwa debe, naomba vijana wenzangu kutoka Loitoktok mpaka Mombasa, kutoka Voi mpaka Turkana,
Na wewe.
Hata wewe Kisumu unachukua.
ukiona kijana ako kwa ballot, pigia huyo kijana kura. Ikitoka kwa kiti ya upresident mpaka kiti ya UMCA, ukipata kijana hapo, pigia yeye kura. Vijana wako na maono ya hii nchi kiuchumi.
Kama George Natembeya.
Asanteni sana.
Na no,
Ya kompyuta hapa, nataka niongee mambo ya insecurity kwa hii nchi.
Tuende, tunaenda saa hii. Ni wa mwisho. Ongea Kizungu.
Ya pili, nitaongelea mada ya the KKK. Tukiwa na Wakisii, tukiwa na Wakikuyu, Tukiwa na Wakamba. Insecurity ya hii nchi iko mahali mbaya sana. Tunasema Kenya, we are not sure of tomorrow. We are not sure of our future.
Inja serikali.
Kila mahali watu wanauliwa. Saa hii tumesikia kesi ya huko bunge wa Kasipul. Bunge wa Kasipul wanatafuta ni nani alifanya auliwe. Leo jana usiku wame narrow down to the driver and the bodyguard who was with him in the last minutes of his life. They have decided to investigate because so much information have been flaring on the media. Tunasema hizo matransactions za M-Pesa should give us the person who killed the MP. Hatutaki kushika vijana wenye hawana hatia. Tunaambia DCI uko na the bodyguard na the people.
Unawaambia ama unamwambia?
Tulia bwana, ukilewa wacha mambo mengi.
Tuko peke yetu.
Tunakuambia DCI, you have the power to investigate.
Sema hivyo.
You have the power to tell Kenyans who killed the MP. Hatutaki siasa ya kuenda round na kudanganya wananchi wa Kenya. Venye unafanya security ya MP venye aliuliwa, tuambie ni nani aliua Baby Pendo. Tunataka kujua ni nani alitoa oda wale watu wa Angata, vijana wengine wadogo wa miaka 15, 21 years waliuliwa, ni nani aliwaua? Tunataka kuona hizo CCTV footages the same way the member of parliament of Kasipul amekuwa wakifanya uchunguzi. Tunaongea na Wakikuyu, tunaongea na Wakisii, tunaongea tena na Wakamba. Population ya Kenya yenye itapiga kura ni karibu 27 million. Nyinyi kabila tatu hamwezi tosha mboga, lazima mkuwe na Wakenya wengine. Tumeona Matiang'i akiwa Minister for Interior. So much questions have not been answered. Bwana Matiang'i, tuambie ni nani aliua Baby Pendo? Venye ulihandle issue ya Miguna Miguna.
Na Rick Masai.
Je, saa hii ukipewa power utafanya nini?
Rick Masai.
Ulitoa Miguna Miguna ukapeleka Canada, a Kenyan with a dual citizen, ukamtoa ukamharakisha mpaka huko.
Rick Masai.
Venye alirudi ukampeleka Dubai.
Rick Masai.
Sasa tunasema ukipewa power ni nini utafanya?
Wewe. Rick Masai.
Tunauliza saa hii kijana mdogo Bwana Rex Masai. Rex Masai aliuliwa tu kuweka flag ya Kenya.
Nani alimuua? Wakati wa gani? Wakati gani?
Unachanganya huyu mtu bwana. Wacha mtapiga kwa
Si maswali lazima tuulize.
Wacha piga pesa.
So wacha kujibu.
Tunataka insecurity ya Kenya sio wakati wa Matiang'i peke yake.
Basi hapo ndio umeongea.
Tunasema insecurity in Kenya imekuwa miaka nenda miaka rudi.
You are wise. Pompofu. Miaka nenda.
We want a firm decision against insecurity in this country. As you do your investigation, Bwana DCI, tell us the people who killed all these Kenyans. Lastly, when I come to the people of Busia, Kenya, you have the right to vote in your neighboring country.
Huh? Huh?
You have always lived as a family.
You are from Busia.
You have always lived as one people. We get Kenyan fueling in Uganda.
Huh?
Kenyans are getting their daily bread in Uganda. Some of them work in Ugandan hotels.
You are a liar bwana.
We are saying Museveni has served the people of Uganda enough. If the people of Kenya wameamua waende wasaidie kutoa Museveni, kwa nini mnateta?
You are a liar. Huko ni Uganda nani?
Wacha Wakenya waamue kama wanasaidia au ni watu wenye wako kwa register ya Uganda Election Board.
Wewe. Wewe.
Kwa nini unasema hawezi piga kura huko?
Unadanganya Museveni wewe.
Kura lazima upige kama we ni registered member. Tunasema siasa ya Kenya inakuwa intertwined na siasa ya Uganda.
Ni mimi?
Uganda is our immediate neighbor. Kama kuna shida, mimi sioni shida watu kwenda kuwasaidia.
Sawa.
Tunasema huko Homa Bay mkifanya mazishi kesho, kama vijana wa nchi tunataka amani Kenya. Tusione watu wakivurugana kwa matanga. Tunataka amani na mbunge azikwe na heshima inastahili. Tunasema Kenya inatosha. Kenya tunatoka amani. Asanteni sana.